Mnyika, iwapo utajielekeza kwenye vifungu na kuongezea dakika 10. Karibu Mheshimiwa Hadija.
Kwa hicho tunafahamu kwamba uchaguzi ni miaka 5 tu. I mean kwa muda wa miaka 5 unafanyika mara moja. Sasa kwa hicho kipindi ambacho hakuna uchaguzi, wanafanya shughuli gani hao wa kwenye halmashauri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa uzoefu wa nchi nyingi ambazo zina chaguzi huru na haki, kazi ya tume mpaka kwenye ngazi ya majimbo na halmashauri ni kazi ya kudumu, na kazi mojawapo ya kudumu ni uandikishaji wa kudumu wa wapiga kura wakati wowote, kuupdate daftari. Kwa si kwamba hawa watu watakuwa hawana kazi ya kufanya. Tunapaswa tuifanye tume yetu mpaka kwenye ngazi ya halmashauri iwe na uwezo wa kuwa na watumishi wa kudumu, na kazi zipo, na katika sheria kwa maboresho tukishafanya uamuzi tunaweza kuingiza majukumu ambayo yataifanya tume ifanye kazi muda wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie kifungu cha 32. Nitaruka baadhi ya vifungu kwa sababu ya muda, mchango wa maandishi urejewe. Kifungu cha 32 na kifungu cha 38, na hapa nitazungumza jambo ambalo wachangiaji wengine wameshalizungumza hapa, swala la wagombea binafsi na swala la mgombea wa urais kupata zaidi ya 50% ya kura kabla ya kutangazwa kuwa mshindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sikuona kama uliwazuia wachangiaji wote waliozungumza jambo hili. Sasa mimi naishauri kamati yako, jambo hili la mgombea binafsi na hilo la urais liweze kutekelezeka, ni lazima kufanyike marekebisho ya mpito kwenye katiba ya mwaka 77 kwa maana ya minimum reform.
Mheshimiwa Mnyika, unatumia dakika za nyongeza. Naomba jielekeze kwenye vifungu, na pale utakapoongelea katiba, ongelea mapungufu ya sheria hii dhidi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kifungu hiki kiondoeni. Yaani hatuwezi kuongozwa na sheria kubadilisha katiba. Na wewe Mheshimiwa John unajua hatuwezi kuongozwa na sheria tunayotunga tukarekebishe katiba. Katiba ndio inayorekebisha sheria tunazozitunga. You know this my brother. Naomba zingatia please.
Mheshimiwa Mwenyekiti, najua hilo, ndio maana najua kamati yako ina mamlaka kabisa ya kuishauri serikali michango kama ya Mheshimiwa Idi Mande aliyezungumza hapa na ukumzuia ya kusema matokeo ya urais yaweze kuhojiwa mahakamani, ambayo sisi tumeiunga mkono.
Mheshimiwa John, sijakusudia tubishane. Naomba tuelekeze kwenye vifungu ambavyo umeviandaa vizuri na wajumbe wanafurahi kusikia. Umeeleza vizuri kwamba umekabidhi andiko lako kwenye kamati, na wewe unajua hii kamati sio kamati kiziwi. Unajua kamati ambayo inafuatilia vitu vyote vinavyozungumzwa ndani na nje. Kwa maslahi mapana ya kamati yetu, tafadhali jielekeze kwenye vifungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwa ni miongozo ya double standard, nitaendelea. Kifungu cha 77 kuhusiana na mawakala wa upigaji kura. Sisi tunapendekeza utaratibu wa sasa wa mawakala kula viapo vya kutunza siri. Utaratibu huo uondolewe kabisa katika sheria zetu kwa sababu hauna msingi wowote wa kikatiba wala wa haki. Badala yake wakala awe halali kwa kutambulishwa na chama cha siasa na mgombea kwenye kituo cha kupigia kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa interest ya muda nihamie mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi. Kwanza nitazungumzia kuhusu kifungu cha 5 kinachohusu muundo wa tume. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi